Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, klabu ya Yanga imeweza kumalizana na ilikuwa mchezaji wao Gael Bigirimana, raia wa Burundi, ambaye aliweza kufungulia kesi kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani, nikiwa inamaanisha FIFA, baada ya klabu hiyo kuweza kushindwa kumlipa mchezaji huyo kipindi walipovunja mkataba na mchezaji huyo. So klabu ya Yanga ilifungiwa usajili na FIFA baada ya kuweza kushindwa kumlipa mchezaji huyo ndani ya siku 45, ambao ulikuwa ni uamuzi wa FIFA baada ya Bigirimana kushinda kesi yake dhidi ya Yanga. So Yanga imeondolewa adhabu hiyo ya kutokusajili baada ya kuweza kumlipa mchezaji huyo kiasi cha fedha alichukua anakidai. Na pia imeweza kuiona barua ambayo imeweza kutolewa na TFF hapa nchini kuweza kuonyesha kwamba kuna namna ambavyo mambo yaliweza kwenda, lakini ndo hivyo tayari uamuzi umekwisha kutolewa na kila kitu kimeweza kukaa sawa. So taarifa ambayo iliweza kutolewa na TFF ilisema shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeiondolea Yanga adhabu ya kuweza kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kuweza kukamilisha malipo yalikuwa mchezaji wake Gael Bigirimana. Awali mchezaji huyo alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa baada ya kuweza kumvunjia mkataba. Bigirimana alishinda kesi hiyo na Yanga ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza na kusababisha ifungiwe kuweza kusajili. Baada ya kuweza kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungulia Yanga kufanya uhamisho wa ndani wa wachezaji. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 13 mwaka 2023. So ndo taarifa hiyo ambayo ilitolewa na Yanga. Ndo hivyo wanarudi tena ulingoni kwa ajili ya kwenda kusaka baadhi ya nyota wapya ambao wataweza kuona wataweza kuisaidia timu hiyo kwenye michezo kadha wa kadha ambayo wataenda kushiriki, iwe ni klabu bingwa, lakini pia michuano ambayo Yanga itakuwa inashiriki. Till next time, minute official PMTZ underscore. Make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.